Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kane azidi kuwapa tumbo joto klabu ya Manchester United, Manchester City pamoja na Chelsea baada ya nyota wa klabu ya Tottenham Harry Kane kutangaza kutaka kuondoka. Hatimaye uongozi wa timu hiyo na kutoa taarifa juu ya kinachoendelea. Siku ya Jumatatu, Kane aliwaambia wababe hao wa North London kuwa angetamani auzwe haraka iwezekanavyo katika kipindi kijacho cha majira ya joto. Usajili wa Kane imekuwa ni vita kubwa miongoni mwa klabu kubwa Uingereza zikiwemo Manchester City, Manchester United pamoja na Chelsea ambazo zimekuwa zikihusishwa. Lengo letu ni kumaliza msimu tukiwa imara haraka iwezekanavyo, na hiki ndicho ambacho kila mtu anapaswa kuzingatia, sehemu ya taarifa iliyotolewa na klabu hiyo. Kane mkataba wake wa sasa na Spurs unamweka hapo mpaka mwaka 2024 baada ya kusaini kandarasi ya miaka 6 mwaka 2018, huku akiwa mchezaji anayelipwa zaidi ndani ya timu hiyo. Hii hamahama ya wachezaji ina afya kiasi gani katika maendeleo ya soka? Msikilizaji na mtazamaji wa Smart Brain TV, una lipi la kuongezea kuhusiana na Harry Kane? Waweza kuchangia ili nasi tujifunze kitu.